Ujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia mechi ya leo ya wananchi Yanga dhidi ya Singida Black Stars, Singida Big Stars, mechi ambayo inatarajiwa kuwa ni ngumu kwelikweli, maana mpaka sasa hivi tunaona Singida Big Stars wao ndio wapo kileleni kabisa, huku nafasi ya pili wakifuatia wananchi Yanga na wakiwa wamezidiana pointi moja tu, lakini hatimaye leo tunaona wananchi Yanga wanatarajia kushuka dimbani katika dimba la Amani la New Amani Complex huko Zanzibar majira saa 2:30 za usiku kwa kabili Singida Black Stars. Je, unadhani mechi ya leo itakuwa ni mechi yenye ladha kiasi gani? Itakuwa ni mechi tamu kiasi gani? Singida Black Stars katika msimu huu wa mwaka 2024 2025 wamefanya vizuri, wameendelea kupambana kwelikweli, kujituma wanapokuwa uwanjani, na ndio maana tunaona hata katika ligi, msimamo wa ligi jinsi ambavyo wamekaa, wamezidi kupambana kwelikweli, na mpaka sasa hivi wapo nafasi nzuri kabisa ya juu kabisa, wakiwa kileleni, wakiwa wanaendelea kupambana kwelikweli, kujiweka katika nafasi nzuri. Wao ndio wapo nafasi ya kwanza kabisa Singida Black Stars wakiwa na pointi zao 22, huku nafasi ya pili wakifuatia wananchi Yanga ambao wao mpaka sasa hivi wana pointi 21, yani wametofautiana pointi moja tu. Sasa unadhani saa 2:30 za usiku ni nani atatamba? Ni nani ataondoka na alama tatu? Singida Black Stars wamekuwa wakipambana kwelikweli, wamekuwa wakihakikisha kila mechi wanaocheza wamekuwa wakihakikisha wanashinda, wamekuwa wakishinda mara kwa mara. Singida Black Stars tunaona msimu huu umekuwa ni msimu mzuri sana kwao. Wananchi Yanga wao ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Je, unadhani leo wataendelea kuonyesha utata huo? Wataendelea kuonyesha ubingwa huo? Wataendelea kuibuka na alama tatu au leo watapoteza? Maana mpaka sasa hivi wao ndio wapo nafasi ya pili, na ikiwa mechi hii ya leo wananchi Yanga ikiwa watashinda, basi watakuwa kileleni, watamwondoa Singida Black Stars hapo juu, na wao watakaa juu kabisa, na kama ilivyo kwamba Yanga kikaa juu kuondolewa tena inakuwa ni ngumu. Je, unadhani leo itakuwaje? Singida Black Stars ikiwa atashinda katika siku hii ya leo atakuwa na pointi jumla 25, lakini ikiwa atapoteza atabakia na pointi zake 22 na atashuka mpaka nafasi ya pili. Lakini Yanga ikiwa atashinda katika siku hii ya leo watakuwa na pointi jumla 24. Hizo ndo pointi ambazo watakuwa nazo ikiwa watashinda mechi hii ya leo, maana mpaka sasa hivi wana pointi 21. Ikiwa watashinda pointi tatu watakuwa na pointi 24. Itakuwa ni kimbembe mechi ya leo, sio rahisi kihivyo hata kidogo, kwa sababu kila mmoja anahitaji kupata alama tatu. Singida Black Stars alama tatu wanazihitaji, Young African alama tatu wanazihitaji. Je, unadhani leo mechi itakuwa ni ya aina gani? Mechi ya leo itakuwa ni ngumu kiasi gani? Maana wote wanaenda kuchezea ugenini, yani huko ni Amani Complex Zanzibar, hakuna mwenyeji huko, licha kwamba wote washawahi kucheza katika uwanja huo, lakini huko hakuna mwenyeji. Kwa hiyo yoyote anaweza katoa alama tatu. Wewe ni yapi maoni yako kuhusiana na mechi hii ya leo ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars? Je, unadhani nani atatoa alama tatu katika siku hii ya leo katika viwanja hivyo vya New Amani Complex Zanzibar huko, mechi ambayo inatarajia kucheza kama majira saa 2:30 za usiku? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako hapo, nasi tutaipitia.